Mwanzoni nilikuuliza unafahamu kuhusu Hapa Awards na tutafahamu zaidi na ikiwa studioni tunaye Zena Malima, huyu ni mratibu wa tuzo hizi za Hapa Awards. Habari Zena?
Salama, habari.
Salama. Lakini pia tunaye Tina Weinsinger.
Yes, that's it.
You'll tell us how to pronounce well your name. Huyu ni founder na CEO, huyu ndio mkurugenzi mtendaji wa Hapa Awards. Karibu sana Tina. Welcome. You are mostly welcome in Tanzania.
Thank you.
Thank you. Do you know Swahili?
I know too.
A little bit.
Yeah.
Habari?
About
You know Hakuna Matata?
Mambo
Karibu.
Karibu.
Tina, mambo.
Karibu. Mambo. Yeah. I know that one.
Poa. Zena, inabidi umfundishe Tina.
Anajua kidogo kama asante, karibu,
Kidogo. Aha. Okay.
Asante sana.
asante sana.
Okay.
Okay. Balkis iko vipi?
Labda Zena uanze kwa kutuambia.
Unajua Balkis, miongoni mwa watu ambao nilikuwa na hamu sana ya kutaka kujua hizi tuzo ni mimi, kwa sababu tulishuhudia baadhi ya Watanzania wakitunukiwa tuzo hizi mwaka jana kama kina Jacob Steven, kina JB, tukawa tunajiuliza kutoka Tanzania wasanii wetu wapate tuzo Hollywood, Marekani, ikoje?
Yeah.
Nafikiri ndo swali lako sasa, hebu tuambie.
Tuambie kuhusu Hapa Awards. Zena will tell us in detail about Hapa Awards. Karibu.
Asante sana. Ni kweli mwaka jana kuna wasanii kutoka Tanzania ambao walishinda tuzo za HAPAWARDS. HAPAWARDS kirefu chake ni Hollywood and African Prestigious Awards.
Okay.
Hizi ni tuzo ambazo zinajenga jamii ambayo iko Hollywood kwa upande wa burudani na pamoja jamii ya Afrika.
Okay.
So ni tuzo ambazo hazifanyiki tu kwa kuwapa maua watu ambao wanafanya burudani Hollywood ambao ni Waafrika sana sana, nikimaanisha Waafrika weusi, lakini pia zinatoa kwa Waafrika ambao wanafanya vizuri barani la Afrika.
Okay.
Sasa hili ni wazo zuri sana. Na wazo hili limetokea kwa Tina. This is a great idea. Why you decided to start to found Hapa Awards?
Well, HAPAWARDS was founded in 2017, and it was founded because of a little pea in my head when I was a little girl.
Okay. Okay.
I always dreamed of coming to Africa, and I always dreamed of combining these two, U.S. with Africa.
Okay.
So I wanted to create something because I'm in the arts. I went to school for the arts, and so that's my first love. And I always wanted to combine those things together, and I knew that it would be something great. And I knew at that time we were not there, but now you see how we've all become to merge together.
Yeah.
The arts in the U.S. with Africa.
Okay.
Everybody wants to work with African talent.
Nice.
All of our celebrities, as you see,
Why? Why? Why all of them want to work with?
all of a sudden, because they found out that the talent is here.
Yeah. Okay.
Oh, I should say the talent is Hapa.
Okay. Nice. Kwa faida ya mtazamaji, na Tina ametuambia kwamba hili ni wazo lake kuanzia akiwa mtoto mdogo na lengo ni kwa ajili ya kuiunganisha Tanzania, Afrika na Marekani. Yote haya kwa ajili ya kuendelea kukuza vipaji ambavyo kwa wazo lake yeye ni kwamba vipaji vingi viko huku Afrika. Have you ever been in Africa before? Before Hapa Awards?
Yes, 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 I have.
Okay.
Before HAPAWARDS and yeah, I've been into a lot of countries.
Which are your favorite countries?
I'm going to be Honest, there's a lot of countries, but this is the nicest, the most friendliest country. And we have a lot of visitors that we brought with us from the U.S.
Okay.
to experience Africa for the first time.
Okay.
And I wanted it to be a country like this because anywhere you go, even if you were coming to the U.S., whatever state, city you land in, that's your first impression.
Yeah.
And so I knew that bringing a group of Americans that were excited to come to Africa for the first time, it should be a place like this, like Ethiopia, like Liberia.
Yeah. Yeah.
It's a lot of places in Africa that I think should wet your toes.
Adeola, I saw his look like, why don't you mention my country?
Well, Deola knows my passion for Nigeria, but he knows it could not be the first country we landed in with Hapa because the experience had to be different.
Yeah.
Okay.
Yeah.
And that's really true. And he knows, he doesn't, it's nothing against.
But there are many, many artists there in Nigeria.
Oh, many. And we have them at our award show every year. They come and they're welcome, like we're welcome there. But the experience had to be this.
Okay.
There's no mistake that why are we the Hapa Awards? Why Hapa means here in Swahili?
Yeah. Yeah.
Why is that?
Okay. Vingi tumeviongea na Tina, lakini pia kwa faida ya mtazamaji ni kwamba amewahi kufika hapa Afrika kabla hata ya kuanzishwa kwa tuzo hizi za Hapa Awards, lakini pia ametaja baadhi ya mataifa ambayo anayafurahia baada ya kufika, na akisema kwamba hata sisi tukienda Marekani katika majimbo tofauti tofauti hizo states tutaona kwamba ni utofauti kama vile alivyokuja huku na akaona utofauti. Turejee kwako Zena.
Na Zena wa kwangu mie Bakis. Nimejichagulia.
Ehe.
Ndio, Zena, labda tuambie tu kwamba kwa nini mliamua kuanzisha tuzo hizi?
Au kuweka vyema Zena, labda kwa nini zimekuja Tanzania at this time, kwa sababu reason alishatuambia.
Yeah. Okay, sawa.
Yes.
Okay. So hizi tuzo zimekuja Tanzania.
Naam.
By the way, kwa mara ya kwanza wanafanya Afrika na wameamua kuchagua Tanzania kwa
Okay. Tujipigie kwanza makofi. We congratulate you to bring these awards in Tanzania for the first time in Africa. And we are very, very, very humbled as Tanzanians.
Oh, thank you.
Yeah.
You have a great ambassador, one of our Hapa Awards ambassadors from Tanzania, the Tanzania representative.
Yeah.
Her name is Mawini Casey.
Okay.
She, for many years, been with us, our 8th edition with Hapa. She said, when it comes to Africa, it's coming to Tanzania first. I was like, okay, we are ready. So she worked up very hard all these years to make this happen.
Nice. Nice.
So I have to congratulate her. I have to thank her for this privilege, and especially the people that came from the U.S. They're so elated. They don't want to go. They said they're staying. They're not going back with us.
Yeah.
So I have to figure this all out. But yes, it was a great decision.
Okay, nice, nice. Mponda, utashangaa mimi nimemaliza maongezi yote na Tina, alafu wewe ukakosa cha kuongea na Zena.
Alafu mimi nikawa na okay, bi hapo tuendelee kidogo.
kweli.
Kwa Tina.
Umekuwa ukitranslate uki
Aha, ametuambia pia kwamba anamshukuru sana yule ambaye alitaka hizi tuzo kwa mara ya kwanza zikija Afrika zianzie hapa Tanzania. Na yote kwa yote ni na sisi pia tumshukuru kwa sababu ametupambania, amepambania taifa letu na bendera ya Tanzania inaenda kupepea kimataifa.
Naam. Yeah.
Vizuri sana.
Muda unakimbia sana.
Kwa Zena sasa kuna lile swali hajalijibu bado. Yaani ilikuwaje kina Jacob Steven sasa awali kabisa wakapata nafasi ya kuwakilisha Afrika, lakini kupitia tuzo za filamu Tanzania akawa ni miongoni mwa waliopata tuzo. Tuhadithie kidogo.
Kwa upande wa kina Japhet,
Ndio.
Jacob.
Jacob Steven.
Jacob Steven, hawa Hapa Awards walifanya kazi yao.
Okay.
Hii sio mara ya kwanza ya Tina na timu ya Hapa Awards kuja Tanzania. Walikuja mwaka jana na pia walikuja mwaka juzi.
Ndio.
So walivyokuja wakafanya kwanza tuseme kama research, yani kuangalia hapa Tanzania wakina nani ambao wanafanya kazi za filamu na je, hawa watu kazi zao zipo kwenye standard ipi au vigezo vipi. Walivyozingatia vigezo vyote ambavyo wanazingatia kwa wasanii na watu wa kwenye filamu kupata nafasi ya kuwa nominated kwenye hizo tuzo, ndio sasa pale wakina Jacob wakaingia.
Okay.
Okay.
Yes, na walivyoingia walishindanishwa kama watu wengine walioshiriki kwenye hayo mashindano, lakini ikatokea kwamba wenyewe kazi zao ni nzuri zaidi. So yeah, deserving, wakapewa tuzo zao.
Oh.
Tuambie pia Zena, tuzo hizi zinafanyika lini na wapi, na pengine baadhi ya vipengele ambavyo vipo katika tuzo hizo.
Hizi tuzo tunafanya kesho Jumamosi ambayo ni tarehe 10 mwezi wa 8. Hizi tuzo zitafanyika kwenye venue au niseme uwanja wa pale Superdome Masaki.
Okay.
Okay.
Red carpet inaanza kuanzia saa 11. Showtime tunaanza saa 2 usiku, tutakuwa live hapa Azam kupitia sinema zetu.
Kupitia Sinema Zetu. Do you know the channel known as Sinema Zetu?
Cinema Zetu?
Sinema Zetu. Yeah.
Is it from here?
Yeah, it's from Azam. We will download application known as Azam TV, Azam TV, Azam TV Max app.
Cinema. Ah, is it up? Okay.
You will look as a Sinema Zetu channel through Azam TV Max app when you are in America.
Ah, yeah, well, I've been looking at a lot of the movies from online, from here, and some TV shows, and I met some of the actors, of course, that's on the shows.
Yeah. Okay.
But I will do that. But why can't we have everybody download it at the event?
Yeah. Ah, the event.
Yes, let's do that.
Okay. Tutawaambia wata download alafu wakiondoka huku wataendelea kuangalia sinema zetu wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania.
Okay.
Ningependa pia kuongeza kitu.
Ndio.
Sinema Zetu wametoa sapoti kubwa sana katika hizi tuzo zinazofanyika kesho. Ni pia ni wamoja wa wadhamini wetu.
Okay.
Wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuonyesha sinema zetu. So tungefurahi pia hata kwa upande wa hiyo application, kwa sababu tuna wageni ambao wamefika nchini Tanzania kutoka Marekani.
Okay.
So tungeweza hata kuwaambia wapi wanaweza kupata na jinsi ambavyo wangeweza kutumia kabisa.
Na kuendelea kuangalia kazi nzuri ambazo zinarushwa kupitia chaneli ya Sinema Zetu.
Kabisa.
Tina, we are so grateful for you to be here.
Sahihi.
Don't you want to stay here in Tanzania for?
Yes, I'm already looking for property.
Okay.
It's a beautiful country.
No.
Yeah, I would just wouldn't want to leave.
Do
It's beautiful. The beaches, you got everything here.
the beaches? Okay.
Mountains. I've been to safari. We were up in Kilimanjaro. I mean, this is beautiful.
Okay, nice.
We have people that came, they've been here for weeks.
Do you taste our food?
Oh my God, yes. So good. Oh my God, so good. The fish here is so good and fresh. And Amber was here earlier, yesterday, I think it was, and she said, I always lose weight when I come to Africa because the food is so good and fresh and organic, and it's like missing all the preservatives that we have back home.
It's nice.
So it's so good. We're just trying to find out why it's so good. But it must be that. But anyways, it's delicious. Yes, I love everything.
African food.
Okay.
Oh, I love Africa from all over. Oh, Nigeria. Hands down, jollof rice.
Of course tunaye producer miongoni mwa producers wakubwa kutoka Afrika na huyu anaitwa Adeola Odonu kutoka Nigeria. Adeola, you can come here and say hi. Adeola. Yeah, you can come here and say hi.
Hi, Adeola.
African representative.
Yeah.
He's been doing a great job.
Yes, our African representative.
Yeah, African representative. And
You
of course there is no seat, but you
Should I give you mine?
Okay, welcome, brother.
can.
You can start.
can fit here.
No. You can sit.
No, I know.
Yeah, he's a man.
You just come to
He's Adeola. How is Nigeria? Welcome to Tanzania.
I mean, Nigeria, little protest here and there, but we're putting an end to it. I'm sure it's not going to be like Kenya, because Kenya has been boiling, but Nigeria is fun, it's good. Entertainment, Nigeria, we've contributed and we keep contributing to the world entertainment. But basically, I mean, we love everything Africa.
Yeah.
And that's one of the reasons why HAPAWARD Awards has come down to Africa for the first time. And when Tina said, oh, let's do Tanzania, I was like, yes, so that it doesn't look like it's a Nigerian
You support it.
Jerry.
event. It's an African event. And Tanzania is a lovely place.
Yeah.
This is my second trip, and I'm sure I'm going to keep coming back, coming back, coming back. It's a nice place.
beautiful country.
Oh, okay.
Very nice place.
What is your word concerning HAPAWARD Awards?
What is mine?
Word.
Oh, the Hollywood and African Prestigious Award basically is to bridge the gap between the African culture and the global community.
Yeah.
So people come from all over the world, from Nigeria, Ghana, Liberia, South Africa, Morocco, Rwanda, just Kenya. In fact, 2 years ago, we showcased everything Kenya.
Yeah.
Last year, we showcased everything Ghana. This year, we're going to showcase everything Tanzania.
In Tanzania.
So every year we pick a different culture.
Have you ever worked with Tanzanian artists?
I mean, I love Diamond Platnumz. My first experience,
Comment ça va?
my first experience with Diamond Platnumz was 2014 at the a music awards somewhere in Durban.
Okay. Yeah.
Him and Davido performed live this You're the One.
Mm. Yeah, you're there.
And I felt, so when he came on stage, the whole place was electrified. And I was like, who is this guy?
We have a lot of amazing artists here.
Yeah, we do.
Even Davido wasn't that popular then, but he was just like, everywhere was electrified.
Okay.
We are very thankful, Adeola.
Picked that.
We are out of time.
Thank you, thank you.
Yes.
And asanteni sana. Asante.
Asante.
Asante. Karibu tena.
Karibu tena.
Karibu tena. Yeah. Tutawafundisha Kiswahili na mtatuelewa tu.
She's going to teach us.
Zena, au hiyo kazi ya Kiswahili uniachie mimi?
Hakika mdogo mdogo mdogo.
Ah, kabisa dadangu. Naomba msaada.
Kabisa. Tuzo hizi za HAPAWARD Awards utazishuhudia mubashara kabisa kupitia chaneli nambari 106, chaneli ya sinema zetu, na tutakuwa mubashara kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tuzo hizi za HAPAWARD Awards. Bila shaka pia umeanza kuona na matangazo ambayo tunaendelea nayo kupitia chaneli zetu mbalimbali. Tunawashukuru ambao tumekuwa nao hapa studio. Tulikuwa na Zena Valerie Malima, huyu ni mratibu wa tuzo hizi hapa nchini Tanzania. Zena, asante sana. Lakini pia tulikuwa na Tina Waisinga, huyu ni mkurugenzi lakini pia ndio mwanzilishi wa tuzo hizi. Tina, we are very thankful. Na pia producer mkubwa ama mtozi mkubwa kutoka Nigeria anaitwa Adeola Adonuo.
Oh, thank you.
Adeola, we are very thankful.
Thank you, thank you, thank you. We're happy to be here.
Okay. Oh, we are very happy also. Unaendelea kusalia nasi, hii ni Alasiri na punde tutarejea hapa kwa ajili ya habari za michezo.